Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2021, siku kubwa kabisa, Jumatatu. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Taratibu uliopo ni ule ule kwa kukufahamisha taarifa zote kubwa ambazo zinapatikana kwenye kurasa za magazeti yetu kama ilivyo ada. Mimi niko na gazeti Mwananchi, liko gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti kubwa la michezo nchini Tanzania. Tukianza na gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza, desi mpya ya tikisa viongozi wa dini, wananchi walizwa mamilioni, serikali ya charuka ya wanasa wahusika, iko hivyo. Lakini siku ya wanawake duniani, vinara walioandika rekodi za kusisimua, Samia Suluhu atajwa mfano bora kwa vijana, wasomi wachambua harakati za usawa nchini, imeandikwa hivyo. Lakini kuna habari nyingine hapa, balaa laibuka shule kutokuwa na mwalimu wa kike. Kweli balaa hili, ukurasa wa 3. Lakini mtawa alivyouawa akimtibu mgonjwa, inapatikana ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi leo. Wanandoa waliokufa maji waacha simanzi, pia ipo ukurasa wa 3 upande wa gazeti Mwananchi. Ukijipatia nakala yako nafahamu taarifa hii na ukubwa wake pia. Lakini ukurasa wa 14 na 18, Rehema afichua siri ya kufanikiwa, Stella Jairos alivyowabeba wanawake wenye ulemavu, imeandikwa hivyo bwana. Lakini upande wa gazeti Thecitizen habari bado ni kubwa tu kuhusiana na siku ya leo, siku ya 8 ya mwezi wa 3. Of course kila mwaka ni siku ya mwanamke duniani ama siku ya wanawake. Kwa hiyo hata ukurasa wa kwanza basi inaendelea kuwaonyesha wale mashupavu wanawake wa nguvu ambao wamefanya poa sana katika sekta mbalimbali, na hii ndo ina ukubwa wake. Lakini nakukumbusha leo ndo Thecitizen Rising Woman, brothers and sisters. Yeah, hakikisha unaendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia tutakuwa live kupitia YouTube channel yetu ya Mwananchi Digital, Clouds Plus na sehemu nyingine nyingi tu. Uendelea kubaki pamoja na sisi na hizi taarifa tutakuwa tunakufikishia kwa wakati sahihi kabisa. Tunakata kiu ya michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti ukurasa wa kwanza. Bwana Kaze out Yanga. Polisi moja Yanga moja, hii draw imeleta maafa makubwa kabisa. Lakini siku 142 ambazo Kaze amedumu Yanga kama kocha mkuu bwana. Yaani ni kama hata hazihesabiki vile ndo zinahesabika. Babra mazuri Simba yanakuja, ametuthibitishia hilo. Lakini hii Simba bwana balaa tupu. Waarabu nao hawaamini, bado hawaamini kabisa. Deni la Afrika la mtesa Onyango kivipi? Nakala yako muhimu. Lakini Man U ni Kane au Mbappe? Bwana bwana. Kuhusiana na Kaze out Yanga, benchi lote limefumuliwa, Maxime atajwa kwa msaidizi. Lakini leo Jumatatu Chelsea wanakipiga na Everton, itakuwa ni saa 3 kamili za usiku Stamford. Ukikutana na muuzaji wa magazeti yetu aliye karibu nawe popote pale ulipo, hakikisha unajipatia nakala hizi uweze kufahamu taarifa hizi kwa kina zaidi. Hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Acha niwatakie hongera na siku kubwa kabisa ya ushindi kwa wanawake wote Tanzania na ulimwenguni, lakini bila kusahau wa humu humu Mwananchi. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Enjoy your day.